Nashukuru. Kwa jina naitwa Hadija Hamisi Mwichenyi, daktari wa kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa. Siku ile kweli John Cena alipata hitilafu, alipata punch ya usoni, lakini aliangukia kisogo. Mara nyingi siku zote ukienda kutikisa ubongo alipata kitu kinaitwa concussion. Alipopata concussion bondia anaweza kuzimia au akapata conversion kwa sababu anaenda kudisturb kwenye ubongo. Kwa hiyo John Cena ndio ilimkuta hivyo. Lakini kuna kitu kingine kilichomkuta, alikuwa ameng'ata baada ya kupata concussion na kupoteza fahamu, kwa hiyo akawa ameng'ata ulimi. Sawa? Baada ya kung'ata ulimi alipoteza kama dakika 5 10 hivi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, procedure niliyofanya ni wai, nikaenda kutoa ule kutoa kufanya procedure, akatoa ulimi, lakini baada kama dakika 20 30 John Cena alikuwa yuko vizuri kabisa. Na mpaka saa hizi hali ya John Cena iko vizuri na nimefuatilia mpaka leo asubuhi John Cena anaendelea vizuri.
Hakuna shida yoyote ambayo labda inampelekea au ingempelekea kwenda hospitali kwa matibabu zaidi?
Kwa kawaida bondia akipata matatizo huwa tunapenda kufanya kupatia procedure kama tatizo kama ile lilotokea. Mara nyingi huwa tunaangalia akishuka kwenye ring, tuna vitu tunaangalia sign and symptom. Ndio maana unaona mara nyingi akitokea sign and symptom kuangalia anaweza kuongea, anaweza kutembea, akili zake ziko sawa, lakini tunashauriwa wakacheki MRI. Kutokana na utaratibu inabidi sasa tuwafanyie mabondia wawe na bima. Ukimwambia saizi mtu akatoe 250,000 au 300,000 akacheki MRI itakuwa ni ngumu sana kwa mabondia. Hii inakuja kunachukulia baada ya muda fulani. Mwisho unaona kwa mfano ngumi unaambia tujilinde. Self defense mwenyewe unakuwa mwenyewe. Lakini unaweza kujilinda ukafanya kila kitu. Mwisho wa siku unakuja kupata ile kitu unaitwa unapata, ukishapata kuna babu unaweza kupata brain tumor, unaweza kupata hematoma, unaona kina Mohamed Ali, unaona kina Mike Tyson saizi. Kiasi kwamba inabidi tuwe na shauri mabondia kila baada ya muda wanafanya check up. Ila Tanzania tukishuka kwenye ring tunaongea ni wazima, lakini hatujui ubongo tunautikisa kiasi gani huko mbele kuna tatizo gani. Unaweza kumkuta ndio bondia leo unakuta sio kama wanapenda, ile ni ngumi za vichwa ambazo ubongo kila siku unautikisa. Ndio maana unasema anapata concussion. Concussion inaenda kuhesabu viungo vya kichwani. Kwa maana hiyo mimi ninachopenda kuwashauri mabondia kuwa baada ya muda, yani wakishashuka kwenye ring wakiwa na matatizo, kwanza naweza kushauri serikali au TBRC tulifuatilia ili mabondia wawe na bima za afya. Ukiwa na bima ya afya, wanasema michezo ni ajira na afya. Ukiwa na bima ya afya ni rahisi kwenda sehemu yoyote kuliko bondia anakuja kupata tatizo, mnaanza kumchangia, mwisho anamchoka. Yani utaratibu kama TBRC wangeongea na BMT wajue utaratibu gani wakapandia mabondia bima ya afya kiasi kwamba itawalinda na itawasaidia kwa kila upande, ambayo hiyo mimi itanifanya niwe ni willing kwa mabondia wangu na nitalisimamia, nasimamia TBRC waende BMT, mabondia wote wawe na bima ya afya. Hii ndio ajira yao, na serikali wanasema wengi wawe na ajira, lakini ajira ndio hii. Sasa kama akiwa na afya nzima nzuri, hakuna kutakuwa na mchezo tena. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa ndio huo.
Dr. Hadija, wewe ni dokta kwenye upande huu na umekuwa kama mlezi kwao. Umeshapata nafasi ya kuzungumza hata na mmoja mmoja tu, sio kwa nanili, sio kwa mkusanyiko, labda umeshapata nafasi ya kuzungumza na mmoja mmoja kwa shauri hicho ambacho wanazungumza sasa hivi, kwa maana kila baada ya muda wao wanakwenda kufanya check up za afya zao.
Nimepita baadhi ya gym, lakini nitabidi utaratibu huo nifanye kwenye gym kwa sababu hili tatizo linatokea sana. Na kwa hiyo nimeongea nao sana. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tangu nimeanza ngumi walikuwa ni wachache, hawataki kucheza. Hiki kitendo cha kuchukua tunakuja kuwafuata hapa. Tunataka kuchumia ukimwi, homa ya ini. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwangu. Ilikuwa kazi ngumu kwa sababu hatuna utaratibu wa Afrika kufanya check up. Lakini baada ya kusema tufuate zile sheria za boxing zinasemaje duniani mikanda yote, kiukweli nashukuru Mungu kama niweza kufanikisha hili. Hayo yote ndio yatafanikiwa. Na nimeongea nao wote, kila mmoja mabondia, na wamekubali na wameelewa. Kama yani I'm happy kukuta hivi wamekubali kupima afya zao. Unajua kumchukua hata wewe mwandishi wa habari nikwambia kupima ukimwi sasa hivi ni ngumu eh? Lakini mabondia sasa hivi wanakwambia doctor, wakiona fight wanakwambia doctor hatujapima ukimwi. Kwa hiyo nitaendelea kufanya na imani nitafikia katika lengo ambalo tumelipanga.
Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa mabondia, kwa maana inasemekana lakini mabondia wengi ni walevi na pombe wanazotumia ni zile pombe kali.
Ndio.
Hii ina athari gani kwenye miili yao kama wachezaji?
Yaani kwanza pombe sio mchezaji tu. Pombe kwa kila mtu ina athari kubwa. Kwa hiyo unaweza, kwa sababu siku za mwisho unaweza kupata liver disease, liver damage, unaweza inakwenda enda kushambulia ini, sawa? Kama inakwenda kushambulia ini, nategemea hapo muda ya siku itakuwaje. Kwa hiyo si niko na michezo wote, sio mabondia tu. Hata sisi ambao sio wana michezo, pombe kwetu ni athari tena kubwa sana. Kwa hiyo tukianza kuchambua, nianze kuna matatizo haya, matatizo haya, nitafuteni kwa kipindi chenu nitawaambieni nafanya nini pombe.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.
Hatuna bababa.